Bernard Morrison BM anapokwa umiliki wa mpira, anaochukua tena Khalid Aucho. Dokta na pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele. What have you been waiting has now come. King Fiston Kalala Mayele anawaleta wananchi katika nchi ambayo walitamani kufika. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwashuhudia wananchi, ukimshuhudia rais wa wananchi Engineer Hersi Said. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Waliona amemaliza kazi Al Hilal, akasema bado haijakwisha. Khalid Aucho na Fiston Kalala Mayele aliupiga katika namna ambayo mlinda mlango Ali Abdallah hakuna alichoona zaidi ya nyota na cheche. Fiston Kalala Mayele, King King, ikamaliza nafasi ya tatu, na hili ndio bao la Fiston Kalala Mayele ambalo limewarudisha Young Africans kwenye kilele cha furaha kwenye michuano ya kimataifa. Huyu ni Fiston Mayele. Salah Adil, imewekwa pasi sasa, akipewa jaribio la kwanza Yasir Muzamil, inawekwa cross ndani huko, nafasi, oh, wanaandika goli. Al Hilal wanafanya ambacho walikifanya Addis Ababa dhidi ya St George, wanaandika bao la kusawazisha kupitia super sub Muhammad Abdurrahman Yusuf. Wanasimama viongozi wa Al Hilal, wanaunyamazisha kwa muda umati ambao umeupendezesha uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kijani na njano. Amechutama mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. Walinzi wa Young Africans wanagharamika na hiki ambacho alikifanya. Walikwenda kushambulia wawili tu, Yasir Muzamil pamoja na Mohamed Abdurrahman Yusuf ambaye anaandika bao la kusawazisha kwa Al Hilal Omdurman na kuipa faida Al Hilal katika mchezo wa ugenini. Mchuma janga hula na wakwao.